Coronavirus limekuja na mwamko wa kipekee. Je, maafisa wa serikali na wananchi walisemaje kuhusu homa hiyo? Mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa alikusanya baadhi ya maelezo ambayo yanavunja mbavu na kutuandalia makala ya juma hili ya Mirindimo.
Mimi naitwa Diana Odhiambo.
Homa ya korona imeingia nchini na kuibua hoja sihaba.
Rules number 1 ni hatusalimiani mkono kwa mkono. Habari yako mzuri ama tunagota tu kiasi hivi. Kwa hiyo hakuna cha contact ya body. Wale wenye walikuwa wananuka sahi, they are ushering their bodies. Kwa sababu kuna watu hapa wanasukuma mkokoteni walikuwa hawaogi. Sahi wako tangu asikie corona iko Mombasa. Sahi wako wasafi.
Tobias Chanji alipashwa hata zaidi. Ni dhana ngeni hata kwa jina.
Mume naye hiyo story ni baadaye, it's history. Mume ni history. I don't have a mume. Hao watoto walikuwa tu bahati mbaya.
Ni dhana ngeni hata kwa jina.
We want prevention, something that can prevent from us getting that Coronavirus disease.
Hapa Cornelius kapata ujumbe.
Coronavirus disease.
Tutafuteni mtu mwingine akuja kusoma. Songa hapa lakini usinikaribie sana.
Alionekana kuchukua hata zaidi hatua ni Gavana Jackson Mandago. Alianza zamani.
Salamu sasa ni ya hewa ama ni namna hii? Na wale watu wadogo weka kwa mguu. Hakuna and be advised ladies. Ha? Hata wanaume siku hizi nimeona wameshika hiyo tabia ya kuhug. Hapana. Kuanzia sasa kwenda mbele, hugging, shaking hands, hiyo makataliwa.
George Natembeya naye ni mtetezi wa wazee.
Wewe unachukua matatu unaenda Kiplombe. Kule Kiplombe kuna nyanya yako ako na miaka 90. Unaenda kuua hiyo nyanya yako. There's no doubt about it. Unafika kule una hug yeye, unasalimiana yeye, anakaribisha wewe, umebeba corona.
Kuna Wakenya wanaoshuku hulka za Wachina wakati huu.
Long before coronavirus was here, the Chinese were wearing masks. It is almost as you wear a tie, they wear a mask. But I'll let him respond to that particular one.
Bungeni, mbunge Millie Odhiambo alizuka na ya kwake.
Yeah, Madam Speaker, the man is coded for mouth, eyes, and nose. So if you avoid men, you are avoiding mouth, eyes, and nose. Madam Speaker, somebody jokingly has also said avoid overcrowded places like your boyfriend's huts. But Madam Speaker,
Honorable Millie, you said you avoid
men.
We avoid men.
Yes, which is mouth, eyes, and nose.
Mouth, okay.
Mouth, eyes, and nose. Avoid men. And overcrowded places like your boyfriend's hat.
Na wanaotoa taarifa za porojo kuhusu korona wana nafasi yao.
We have got people who are spreading malicious rumors, falsehood within the internet, and I'm appealing to them to stop. But because we are aware that empty appeals will not work, we will proceed to arrest a number of them just to prove our point. And of course, since they will have something to report regarding coronavirus, we'll oblige them by taking them to Mbagathi, where they can report the matter, because that's where the issues of coronavirus can be handled.
Ila corona inawatatiza wapenzi wa reggae.
Some people are mocking us that reggae has been stopped. According to me, I know reggae is still on. Reggae is going on. And if this thing can touch Raila Amolo Odinga, we are going to, this country should be disbanded. And if at all it can touch Raila Amolo Odinga.
Paul Nabiswa, Mirindimo.
This is KTN News.